Siku ya Jumapili itakuwa tarehe 13 hapa ECG Makongo Juu, Dar es Salaam. Nitakuwa na ibada ya kipekee kwa mara ya kwanza. Itakuwa inaitwa ibada ya uzao wetu. Hii ibada ni muhimu sana kama unaweza kuwaleta wazao wako, amini wa kwenu. Wazao ni nini? Ni wale uliozaliwa nao. Kama unaweza kuwaleta, hakikisha unakuja nao. Kama uwezi, leta picha zao. Kuna umuhimu. Kuna wakati mwingine tunakuombea wewe kama wewe tunakosea sana. Kuna wakati Mungu alipotaka kumbariki mtumishi yoyote kwenye Biblia, alisema leta wazao wako wote. Na ndio maana walipoletwa wazao wote na wakamtenga Daudi, Mungu alikataa, alisema mpaka yule mliyemtenga aje hapa. Baadhi ya familia mjui, kuna mtoto mmoja huwa hamumjali hata kwenye maombi. Kuna mtu fulani huwa hakumbuki hata kwenye vikao. That's very dangerous. Huyo ndo mtu ambaye adui huwa anatumia, ndo wachawi huwa wanatumia kuharibu familia nzima. Kuna umuhimu wa kuombea uzao wote wa tumbo lenu, wazao wote, watoto wako wa baba yako, watoto wote wa mama yako, watoto wote wa baba yako. Kuna umuhimu mkubwa sana kuombea. Kama unaweza kuwaleta Jumapili, hakikisha unawaleta wote. Hiyo ni muhimu zaidi kwa sababu nitakuwa na muda wa kuweka mikono kwa wote. Nitakuwa na maombi maalum ya baraka ya uzao wenu. Lakini vile vile unaweza kuleta picha, japo picha sio kitu ambacho ni cha muhimu nachokitaka. Lakini kama hakuna namna ya kuwaleta, wako nje ya nchi, wako masomoni, leta picha zao. Ni ibada ya uzao wetu. Hebu sema uzao wetu. Nitakupeleka kwenye maandiko taratibu kama kaida yangu, siombagi bila kumuonyesha mtu maandiko yanasemaje, ambapo kuna umuhimu Mungu huwa anataka uzao mzima uwe mikononi mwake. Mungu akubariki na usikose ibada hiyo itakayokuwa hapa Makongo Juu kuanzia saa 1 asubuhi, na Mungu atauokoa uzao wenu. Sema kwa nguvu amen.